Ndugu waandishi wa habari, kumekuwa na matukio kadhaa ya wizi wa kuripotiwa katika vituo vya polisi vya mkoa wa Mjini Magharibi. Jeshi la Polisi baada ya kupokea taarifa hizo limefanya ufuatiliaji kwa kutumia taarifa fiche, ambapo mnamo tarehe 15 Julai 2024 majira ya saa 3 asubuhi tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao wamekiri kuhusika na matukio hayo ya wizi wa pikipiki. Takriban zinafika pikipiki 21 ambazo ziliibiwa katika kipindi cha miezi 6. Baada ya kufanya mahojiano na watuhumiwa hao, tulifanikiwa kupata pikipiki 4 ambazo walieleza kuwa wanapoiba kuzisafirisha kuzipeleka mkoani Dar es Salaam. Tulifuatilia mpokeaji wa mali hizo na kufanikiwa kumpata mpokeaji wa mali hizo katika maeneo ya Mbagala huko jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa hao wanne majina yao ni kama ifuatavyo. Mtuhumiwa wa kwanza ni Rashid Cosmas John, miaka 21, mkazi wa Kidimni. Mtuhumiwa wa pili ni Idi Abdalla Suleiman, miaka 20, pia ni mkazi wa Kidimni. Musa Hamis Maroda, miaka 24, mkazi wa Mwera. Pia kuna mtuhumiwa wa nne ambaye ni Suleiman Ramadhani Mwinyi, miaka 24, ambaye yeye huyu ndiye anayepokea pikipiki hizo zinazotoka Zanzibar huko Dar es Salaam. Nitoe wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto kuwa waangalifu kwa vyombo vyao kwa kuhakikisha kwamba vyombo hivyo vinakuwa sehemu salama, kwani baadhi ya wamiliki wa vyombo hivyo huacha vyombo hivyo bila uangalizi na wakati mwingine bila kuvifunga, jambo ambalo linatoa fursa kwa wezi kufanikisha uhalifu huo. Na matukio mengi yanahusika na wizi huu hususan maeneo ya misikitini, watu wanapoingia kufanya ibada, basi ule muda watu wanaposala inapoanza sala, basi wao wanatumia mwanya huo kuchukua vyombo hivyo. Pia katika maeneo ya sherehe na maeneo ya misiba pia ni maeneo ambayo tumebaini kwamba pikipiki nyingi zinaibiwa katika maeneo hayo.